Mbili, tatu. Asante, makofi tafadhali. Asante sana mgeni rasmi.
Mengi yameelezwa hapa na mstahiki meya ametukumbusha kwamba kusanyiko letu la leo ni kuzindua kiwilaya, japo kimkoa yameshazinduliwa, na kwamba kusanyiko letu hapa ni la kuangalia afya zetu. Sasa kwa sababu tunataka tupime afya hapa, na upimaji wa afya na afya kwa ujumla, swala la muda ni la muhimu sana. Kwa hiyo mimi nitazungumza kwa kifupi sana, sitaki izidi dakika 5, ili tuweze kuruhusu wataalamu na watu mbalimbali ambao mmekuja hapa muweze kupata hiyo huduma ambayo imetolewa. Na mimi niseme kwa uchache. Kwanza, pamoja na shukrani hizi kwa wadau wetu ambao wametusaidia kuratibu jambo hili na manispaa yetu ya Kinondoni, mstahiki meya, kwa ajili ya uratibu kwenye ngazi yetu na timu yako yote, mkurugenzi, mganga mkuu. Yameelezwa hapa faida za kupima afya mapema. Tuna changamoto kubwa ya magonjwa yasiyoambukiza. Pamoja na magonjwa ya kuambukiza yapo, lakini tatizo la magonjwa yasiyoambukizwa, wataalamu wanasema non-communicable diseases kwa Kiingereza, kisukari, shinikizo la damu na magonjwa mengine ya namna hiyo yamekuwa yakiongezeka na madhara yake ni makubwa sana. Na magonjwa hayo sio kwamba hayatibiki, yanatibika kama utawahi kupata mapimo mapema. Magonjwa hayo yamesababisha vifo vya Watanzania wenzetu, za ndugu zetu wengi. Magonjwa hayo kama ambavyo tumeambiwa hapa, yanakuja kidogo kidogo. Yakishakuwa yameshika kasi, gharama yake ni kubwa mno kuyatibu na pengine kuyamaliza kabisa ni kubwa mno. Kwa mimi nitumie nafasi hii kuwahamasisha wananchi wote wa kata hii ya Makumbusho, kata ya Kijitonyama, kata ya Mwananyamala, Kinondoni, Magomeni, Kigogo na kata zote za wilaya hii ya Kinondoni, tuna kata 20. Tutumie nafasi hii siku ya leo tarehe 16 na siku ya kesho tarehe 17. Wataalamu wako hapa, watapima magonjwa yote, na mimi kama ambavyo imeelezwa nimekuja hapa na kwa kweli nitapima magonjwa yote ili niweze kujijua kwamba na mimi niko safi, niko salama kwa kiasi gani. Kwa hiyo nitoe wito sana, tumwambie kila mmoja ambaye amebaki nyumbani. Tuna malengo ya kuwafikia watu 4,000, lakini wilaya yetu yenye watu 882,000 tunatamani wasipungue watu 50,000, watu 100,000 waje hapa. Usipopata huduma hii hapa, ukisema ufuate ule utaratibu mwingine wa kawaida ili uweze kupata vipimo vyote vya hapa, itakuchukua siku nyingi. Tumeambiwa hapa siku 10, siku 8, pengine hata wiki 2 unaweza ukawa unatafuta hizi huduma. Kwa sababu ukienda kwenye vituo vile sasa utaratibu wake ule halisi ni msongamano mkubwa. Kwa hiyo zimeletwa hapa. Wenzetu wa Ocean Road, wenzetu wa Kairuki, wenzetu nani hapa, CCBRT na wataalamu wengine wote wako hapa. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kwa sisi kwanza tuliokuja hapa tuhakikishe tunapata vipimo kutoka kwenye kila banda. Lakini pia tuhakikishe wale ambao tumewaacha kule nyumbani wote tunawaleta hapa ili tuweze kupima wote kwa pamoja, tujue afya zetu. Na afya ndio mtaji wetu. Afya ndio kila kitu. Usipokuwa na afya njema hakuna kitu chochote kile unachoweza kukifanya. Hakuna maendeleo, hakuna uchumi. Na kama ambavyo nimezungumza, gharama ya magonjwa haya ni kubwa, vifo, lakini gharama kubwa kwenye uchumi. Uchumi wetu kwa kiasi kikubwa pia unayumbayumba ni kwa sababu ya afya za wananchi. Tukiwa na wananchi wengi ambao wanasumbuliwa na maradhi, uzalishaji, utengenezaji wa ajira, masuala mengine yote ya kimaendeleo lazima yashuke chini. Na ndio maana tunawashukuru sana wenzetu ambao wamekuwa wakituratibia zoezi hili muhimu la kuhakikisha tunazijua afya zetu. Tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake haya madhubuti ya kuhakikisha kwa kweli programu hii inaendelea kutekelezwa kwenye maeneo mbalimbali, na leo hii tuko hapa kwetu. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ni maelekezo yake na sisi wasaidizi wake huku ni kwenda kwenye kuyatekeleza, kwa sababu ni jambo jema sana kwa sisi sote kwa ajili ya kukuza na kuendeleza uchumi wetu na maendeleo kwa ujumla. Itoshe tu kusema, nirudie kuwashukuru sana wadau wote, nishukuru sana wananchi ambao wamejitokeza. Niombe zoezi hili liweze kuendelea na nitamke sasa niko tayari kuendelea na ratiba. Asanteni sana. Ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
1, 2, 3. Asante, makofi tafadhali. Asante sana mgeni rasmi.
Lengo kuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, la shughuli hizi ni kuhakikisha kwamba tunajenga mbegu ya kuwafanya Watanzania waweze kupata uwezo au kujaribu kuwa na angalau ile drive ya kufanya check up. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyokwisha sema mganga mkuu wa mkoa, sasa hivi dunia nzima, mganga mkuu wa wilaya samahani, sasa hivi dunia nzima inapambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, magonjwa ambayo sisi mtaani tunaita mwana kuyataka mwana kuyapata, kwa sababu uhitaji kuumwa na mbu uyapate. Yaani wewe mwenyewe unaamua tu, mimi nitakula nyama choma we mpaka pale nitakaposhindwa. Sasa tunaamini kwamba kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, njia pekee ya kujaribu kuyakabiliana nayo ni kufanya utaratibu wa kufanya check up za mara kwa mara, kwa sababu na mganga mkuu wa wilaya anaweza akanihakikishia hili. Mara nyingi sana magonjwa haya yanakujaga kuleta shida wakati pesa imepungua. Tunayatafuta wakati tuna uwezo mkubwa sana, ndio tunakula, tunakunywa, tunaenjoy, alafu yanaendelea kutusumbua pale ambapo hela inaisha. Yani yanapishana, yanapoanza wakati tuna hela hatuyajui, na yanapochachamaa wakati hatuna hela ndio yanakuwa yamechachamaa. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mbegu ya kuwafanya Watanzania wapende kufanya check-ups, lakini pia waweze kupata fursa ya kujua hali yao ya afya kwa wakati husika, ili tu ikiwezekana waweze kuyatatua cha matatizo mbalimbali ambayo yanatokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Tunapohutubia hivi wanaona tunachelewa, kwa sababu kilichowaleta hapa ni kupata huduma ambayo wamekuwa wakiisubiri kwa muda mrefu. Kabla sijakukaribisha, nichukue fursa hii niwashukuru na niwapongeze wale ambao kwa njia moja ama nyingine wameweza kufanikisha huduma hii ya upimaji wa afya bila malipo, yani afya check, kwa wananchi wote, ambayo inafanyika leo kwenye viwanja hivi vya CCM Mwinjuma kwenye kata ya Makumbusho. Zoezi kama hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, limekuwa likifanyika mara kadhaa, lakini la leo ni la kipekee kwa maana lina wadau na washiriki wengi, kwa maana ya wadau wale ambao wamejitokeza kuja kuhakikisha wanapima afya kwa wananchi, lakini na washiriki kama ambavyo umeona wanaendelea kumiminika ili kuweza kufikia yale malengo ambayo mganga mkuu wa wilaya ameyasema. Tunahitaji walau wananchi wasiopungua 4,000 waweze kupata huduma hii katika siku ambazo zoezi hili litaendeshwa kwenye viwanja hivi.
Inaratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa na ikishirikiana na ofisi yako pamoja na ofisi ya mkurugenzi. Na siku ya tarehe 16 na 17, ambayo tarehe 16 ni leo, ni zamu yetu manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa mgeni rasmi na wahusika wote ambao wako mahali hapa, kama mnavyofahamu, kwa dunia tuna malengo endelevu 17, na katika lengo la tatu linahusu shughuli za afya, na kuna kipengele cha 3.4 katika lile lengo la tatu ambalo linahusu kupunguza vifo vinavyotokea kwa mapema, ambapo tunaita premature death, ambavyo vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukiza, yani non-communicable disease. Na viongozi wa dunia wakiwemo viongozi wa serikali yetu waliweka malengo kupitia Shirika la Afya Duniani kwamba ifikapo mwaka 2030 wawe wamepunguza vifo hivyo kwa robo theluthi moja. Kwa hiyo kama tunavyofahamu duniani magonjwa yasiyoambukiza Kwa dunia nzima inasababisha vifo vya watu milioni 41 ambayo ni sawasawa na asilimia 74 ya vifo vyote ambavyo vinatokea duniani. Lakini katika vifo hivyo asilimia 77 ya vifo vinatokea katika nchi ambazo ni za uchumi wa chini lakini na uchumi wa kati, ambapo nchi yetu na yenyewe ni mojawapo kati ya nchi hizo. Lakini sasa katika magonjwa hayo ambayo sio ya kuambukiza, kuna magonjwa manne ambayo ni kuna magonjwa ya cardiovascular system kama magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, na kuna magonjwa ya kansa, kuna magonjwa ambayo yanatokana na mfumo wa hewa, lakini kuna magonjwa kama ya sukari na mengineyo ambayo ndio yanachangia kwa asilimia kubwa. Sasa katika mojawapo ya kufikia malengo ambayo hayo malengo endelevu ambayo hilo ni lengo la 3.4, ili tuweze kufikia malengo hayo katika nchi yetu na nchi nyingine duniani, kuna mipango mbalimbali ambayo imewekwa na ambayo ni itasaidia kwanza kukinga watu wasiweze kupata hiyo magonjwa, lakini pia kuwasaidia watu kuwatibu kwa wale ambao wamepata ili kuweza kupunguza hivyo vifo. Sasa zoezi letu hili la afya check ambalo tumelianza katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambalo limeanzia kule Temeke na sasa tunaendelea katika manispaa yetu, tuna lengo la kuwafikia Watanzania 20,000, na kwa manispaa yetu ya Kinondoni tunatakiwa kufikia kwa siku hizi mbili ambazo tutafanya zoezi hili hapa tupate watu 4,000, which means kwa siku moja kama ya leo tunatakiwa tupate at least watu 2,000 ambao wataonwa, yani kuchekiwa afya zao. Na katika zoezi hili hapa tunashirikiana na wadau wetu wakiwemo madaktari bingwa na wabobezi kutoka katika hospitali ya Ocean Road, Jakaya Kikwete, Moi. Tunashirikiana pia na wataalamu kutoka hospitali ya Saifi, Kairuk, lakini pia Kitengule na hospitali nyinginezo za Dar es Salaam kama Sanitas pia wapo. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wetu ili waweze kufanyiwa uchunguzi, na wale ambao watajulikana kama wana dalili pia watapatiwa, kuna ushauri, lakini kuna vipimo ambavyo vitatolewa, lakini pia kuna wale kama matibabu ya awali pia tutafanya hivyo kwa kushirikiana na wadau wetu. Lakini pia katika zoezi hili tunashirikiana na wadau wetu wengine kama walivyotajwa, kuna Amref, MDH, lakini pia kuna wenzetu kutoka Afya Check na hizo hospitali ambazo nimechaka. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawakaribisha wananchi wetu. Leo ndio siku yetu ya kwanza, tuna lengo la kufikia watu 4,000, lakini ikiwezekana tuweze kupitiliza, kwa maana tunaamini kabisa kwa jamii yetu watu hatuna desturi ya kupenda kwenda kuchunguza afya zetu. Kwa hiyo hicho kinachofanyika ni kama vile kuamsha watu wajue kwamba kwa sasa hivi kuna magonjwa ambayo tunaita magonjwa ya non-communicable disease ambayo yanachangia asilimia kubwa ya vifo. Sasa Tanzania sio kisiwa, kwa hiyo kwa pamoja tupo katika dunia ile ile. Kwa hiyo ni vema ukija kama leo unavyokuja tukajenga tabia ya kupima afya zetu. Mfano.